Mfahamu Jean Pierre Adams, nguli wa soka aliyepoteza maisha kwa ujuha wa madaktari, akaa kwenye koma kwa muda wa miaka 39. Ni huzuni kubwa, ulimwengu wazizima kwa kifo chake. Tarehe 6 Septemba mwaka huu, ulimwengu wa soka ulikumbwa na simanzi baada ya mchezaji wa zamani wa Ufaransa Jean Pierre Adams kufariki dunia. Licha ya kwamba ni mchezaji wa zamani tena aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 73, historia yake na chanzo kilichomsababisha kulala moja kwa moja au kuwa katika hali ya koma kwa miaka 39 ndicho kilichozidisha machungu kwa wafuatiliaji wa soka. Je, Pierre Adams ni nani? Jina lake kamili ni Jean Pierre Adams, ambaye ni raia wa Ufaransa mwenye asili ya Senegal. Nguli huyu wa soka duniani alizaliwa tarehe 10 Machi mwaka 1948 ndani ya jiji la Dakar nchini Senegal. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu katika makuzi yake, Pierre alipofikisha umri wa miaka 10 akiwa ameambatana na bibi yake, alihamia nchini Ufaransa katika kijiji cha Montags Loiret. Bibi yake alikuwa mhudumu wa misheni katika parokia moja ya kanisa Katoliki nchini Senegal, na alipohamia Ufaransa vivyo hivyo alihudumu katika parokia ya Loiret akiwa ameambatana na mjukuu wake. Kuna familia moja ya Kifaransa ilimuona Adams na kumwasili ili kuwa mtoto wao. Hapo ndipo safari yake kimaisha nchini Ufaransa ilipoanza, kwani familia hiyo iliamua kumpeleka shule na kuanza masomo ya awali. Na hii ni safari yake katika soka. Kama ilivyo kwa Waafrika ambao ni wachapakazi, Adams alipokuwa akitoka shule alikuwa anakwenda kupiga vibarua katika mashamba ya zao la mpira ili kumsaidia bibi yake kuyamudu maisha huko nchini Ufaransa. Adams wakati akiwa shule pia aliendelea kujinoa kwa kucheza mpira katika timu mbalimbali za mtaani, na hapo ndipo nyota yake ilipoanza kung'aa. Ikumbukwe amekuwa mchezaji wa kwanza kutoka Afrika Magharibi kuichezea Ufaransa. Adams alianza kucheza soka katika nafasi ya mlinzi wa kati katika timu ya Fontainebleau iliyokuwa inashiriki ligi daraja la pili na kuiwezesha timu hiyo kushinda kombe la wakubwa Ufaransa. Baada ya misimu michache alijiunga na timu ya Nimes iliyokuwa ikishiriki ligi kuu ya Ufaransa. Alihudumu katika timu hiyo kwa misimu 9 kisha kuelekea katika timu za Nice ambapo alicheza kuanzia mwaka 1970 hadi mwaka 1973. Mwaka 1977 alijiunga na mabingwa wa Ufaransa PSG na kusakata kabumbu hadi mwaka 1979. Akiwa Nice alicheza michezo 150. Pia aliiwezesha timu hiyo kushika nafasi ya pili katika ligi kuu nchini humo mwaka 1972. Aidha alicheza mara 22 kwenye timu ya taifa ya Ufaransa wakati wote wa kazi yake. Adams alimaliza karia yake ya mpira katika timu za nyumbani za Mulhouse na Chalon kabla ya kustaafu rasmi mwaka 1981 akiwa na miaka 33. Baada ya kustaafu alianza kazi ya kufundisha vijana wanaochipukia wenye soka katika kituo kimoja kilichokuwa huko jijini Lyon. Na haya ndiyo maisha yake ya ndoa. Kijana mwenye asili ya Kisenegal alipoamua kuchukua jiko la kizungu mwaka 1969 alifanikiwa kufunga pingu za maisha na mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Bernadette. Bernadette alikuwa ni mzungu mzaliwa wa Ufaransa. Kwa kuwa ubaguzi wa rangi miaka hiyo ulikuwa umeshika kasi, Adams na mwenzi wake walipitia misukosuko mikubwa katika mahusiano yao kiubaguzi. Lakini kutokana na uchumba wao uliodumu kwa miaka 13, walidhihirisha nguvu ya mapenzi, hivyo kufunga ndoa yao. Wawili hao walifanikiwa kupata watoto wawili. Chanzo cha ugonjwa wake ni mgomo wa madaktari. Akiwa katika mazoezi kwenye kituo hicho cha mafunzo kwa vijana, Adams alipata jeraha dogo kwenye goti. Licha ya kwamba lilikuwa jeraha dogo, lakini alipaswa kufanyiwa upasuaji mdogo. Hivyo tarehe 17 Machi mwaka 1982 alielekea katika hospitali moja katika jiji la Lyon, lakini kwa bahati mbaya alikumbana na mgomo wa madaktari na wahudumu wengine wa afya.
Hali iliyopelekea madaktari waliokuwa mafunzoni kwa vitendo, yaani wanafunzi wa udaktari, kumhudumia. Katika mgomo huo alibaki daktari mmoja wa upasuaji aliyekuwa anawahudumia wagonjwa 8 waliokuwa wamelazwa siku hiyo hiyo, ili hali daktari mwanafunzi akimsaidia mtaalamu huyo katika shughuli za upasuaji. Madaktari hao ambao hawakuwa wa kufanya upasuaji wa aina hiyo katika majukumu yao walimdunga sindano ya usingizi kama ilivyo ada kabla ya kufanyiwa upasuaji, lakini baada ya kudungwa sindano hakuamka tena hadi umauti ulipomfika baada ya miaka 39. Kilichojiri ni madaktari kupigwa faini ya shilingi milioni 1.8. Baada ya kukaa hospitalini kwa muda wa miezi 15 bila kuamka, ilibainika kuwa kuna makosa yalitokea wakati wa kuandaa sindano hiyo, hata taratibu za kumchoma hazikuwa sawasawa. Hivyo madaktari walimshauri mkewe Bernadette amchukue mumewe na kuendelea kumhudumia akiwa nyumbani. Hata hivyo, mwaka 1990 kesi kuhusu mkasa huo iliunguruma huko Lyon, Ufaransa, na kutolewa hukumu, ambapo jaji aliwahukumu daktari na mwanafunzi wake kusimamishwa kufanya kazi kwa muda wa mwezi mmoja na kulipa faini ya shilingi milioni 1.8 ambazo ni sawa na dola za Marekani 800. Kutana na kisanga cha mkewe kugoma kumchoma sindano ya kifo. Licha ya kushauriwa na madaktari mara kwa mara kuhusu hali ya mumewe kwamba inapaswa achomwe sindano ya kifo ili kumpunguzia maumivu, mwanamke huyo mwenye upendo wa agape kwa mumewe alikataa kata kata, huku akiamini kuwa ipo siku moja atazinduka. Mwanamke shupavu Bernadette anasema alikuwa akimhudumia mumewe kwa kila kitu, ikiwamo kumbadilisha nguo, kumwogesha pamoja na mambo mengine, kwa sababu aliamini anamsikia, na hata madaktari walimwambia kwenye kila anachokifanya anamsikia. Mkewe alikuwa akilipwa pensheni kutoka kwa timu alizochezea, hali iliyomwezesha kumhudumia vema mumewe huyo hadi umauti ulipomfika. Adams alifikwa na umauti tarehe 6 Septemba mwaka huu akiwa amelazwa katika hospitali ya Nice huko nchini Ufaransa. Ama kweli Jean Pierre Adams, nguli wa soka aliyepoteza maisha kwa ujuha wa madaktari na kukaa koma kwa muda wa miaka 39. Ulimwengu umezizima kwa kifo chake na ni huzuni kubwa kwa wafuasi wa soka. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.